Saidi Hamisi Saidi ni kamanda wa brigedi ya Zanzibar, lakini kwa munasaba wa jambo letu ni mwenyekiti wa Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania, kwa kifupi inaitwa BAMMATA. Baraza la Michezo la Majeshi Tanzania BAMMATA liweze kutoa taarifa kwa jamii ya Watanzania kutakuwa na mashindano ya michezo ya majeshi ambayo yanatarajiwa kuanza kesho tarehe 6 Septemba 2024 na inatarajiwa kufungwa tarehe 15 Septemba 2024. Michezo hii hufanyika kila mwaka kwenye mikoa mbalimbali inayopangwa na baraza, na kwa mwaka uliopita mwaka 2023 michezo hii ilifanyika mkoani Mtwara, na mwaka huu tunatarajia kuifanya michezo hii hapa mkoani Morogoro. Lengo la mashindano haya ni kuwawezesha washiriki wa michezo ambao ni maafisa na askari katika majeshi hayo katika kuendeleza na kuboresha afya zao na kujenga umoja, ushirikiano na mshikamano katika utendaji wa majukumu ya kila siku, na pia kuwaweka karibu ili waweze kufahamiana zaidi. Mashindano haya yatahusisha timu za michezo mbalimbali ambayo kwa idadi itakuwa michezo 9, ambayo ni mpira wa miguu kwa wanaume, mpira wa pete kwa wanawake, mpira wa wavu kwa wanaume na wanawake, mpira wa mikono kwa wanaume na wanawake, mpira wa kikapu kwa wanaume na wanawake, riadha kwa wanaume na wanawake, mchezo wa ngumi kwa wanaume, shabaha pamoja na michezo ya vishale au darts. Kwa hiyo swala la zawadi, tumeandaa vikombe ambavyo vina thamani tofauti tofauti, lakini kutakuwa na kombe la mshindi wa kwanza, kombe la mshindi wa pili na kombe la mshindi wa tatu, if I'm not mistaken, katika michezo yote. Kwa hiyo thamani ya kile kikombe kwetu sisi ni kubwa sana, ili kumshirikisha au kila mmoja aonekane ameshiriki kwa namna moja au nyingine wa michezo yetu. Kwa mwaka huu tumebahatika mfunguaji wa michezo hii atakuwa Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar ambaye ni Mheshimiwa Hemedi Abdullah. Kwa hiyo yeye kesho atatufungulia mashindano haya. Na vile vile katika ufungaji tumemuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu aje kutufungia mashindano haya. Kwa hiyo kwa kadri nafasi zitakavyokuwa zinawaruhusu, tunategemea hao ndio wageni wetu watakaokuja katika ufunguzi na ufungaji.